Kwa rafiki mwema kwake hata siku moja, japo alijaribu kuwa mwema kwangu. Mara zote alisimama upande wangu. Hakupenda kuniona bila furaha, hivyo alijitahidi kuhakikisha furaha na tabasamu vinatawala uso wangu. Alilia nilipolia, aliumia nilipoumia, lakini malipo ya haya ni ubaya, hila na hatimaye kifo. Hakika nastahili maumivu haya, hakika napaswa kuibeba dhambi yake, hakika sistahili kusamehewa. Mwenyezi Mungu akupe pumziko la milele Shadia, umeondoka bado nakuhitaji.
Yes. Wow. Mambo mzima? Karibu kae. See. Yaani nimekaa hapa nikawa na kufikiria na kuwaza. Nikajua hauji. Nikiangalia muda naona muda unazidi kwenda. Vipi, umetumia usafiri gani?
Nimepanda tu daladala.
Daladala. Lakini si nimekutumia hela bodaboda.
Nilikuwa nimemsaidia rafiki yangu, alikuwa na pesa ya tuition.
Lakini siku nyingine wewe unaniambia mapema kwa sababu mimi kutumia hela pikipiki najua unapanda pikipiki. Au unaniambia tu nije kukuchukua. Si unajua mimi hiyo ndo kazi yangu.
Hapana, kwa sababu watu wengine wakituona watatuhisi vibaya.
Yes. Ah, okay basi. Vipi lakini?
Poa.
Mbona leo kama una furaha, nini shida?
Sina pesa.
Kwa tatizo ni pesa. Ni ile ulioniomba au nyingine tu?
Niliyokuomba.
Ile haina shida, mimi nitakupatia. Nilikuwa nataka nikatoe, lakini nilikuwa nayo hapa kidogo, itabidi nikupatie, alafu mimi nitafanya mpango mwingine wa kutoa pesa.
Haya basi, kama
Hapo vipi, una furaha sasa? Umefurahi? Basi haina shida, ngoja niangalie hapa kwenye akiba yangu nikupatie. Ah, usijali. Okay, basi nitakupatia hii alafu ile nyingine nitatuma kwenye ile namba ya rafiki yako.
haya sawa, haina shida.
Sawa eh? Uwe na furaha. Mimi napenda yani muda wote uwe umefurahi, unacheka. Si unajua tabasamu lako mimi linanifanya yani ndo najisikia raha sana.
Oh, asante baby, nimefurahi sana.
Okay, usijali. Yaani mimi wewe hapa kwangu ukitaka chochote natakiwa uniambie mapema.
Sawa.
Yaani mimi ukinipa taarifa mapema mimi nakutimizia.
Kichwani akili mwalimu yule, yaani nitamfanyia kitu kimoja mpaka kuja kujuta. Maana ndio maswali magumu.
Utafanya nini shoga yangu?
Kwanza nitamwekea upupu katika kiti chake anachoshaishaga madaftari. Atarashwa, afu sisi tutakuja tutamchungulia, tutacheka, sasa tunaenda kumuokoa kidondoka chini. Hey, wewe itakuwa pambe.
Alafu tunajaza wenzetu hivi waje kumuona.
Yaani tunajaza wanafunzi wote walimchukia ule mwalimu.
Mimi nataka tucheke. Yaani mimi naomba hata afe mwalimu wake simpendi. Yaani ndio maana nakupenda shoga yangu. Mbona tutakoma mwaka huu? Basi tuachane na hayo. Baadaye kutoka shule muda wa kwenda tuition kuna sehemu nataka unipeleke.
Sehemu gani unataka nijue mwenzangu?
Kwa rafiki yangu.
Maana kwa rafiki yako. Urafiki kimasomo au rafiki kwa kawaida?
Hamna, rafiki yangu tu wa mtaani.
Mwanafunzi wa shule nyingine ama?
Sio mwanafunzi. Anaendesha bodaboda.
Sasa huyo mwenzako atakupotosha. Sasa hivi kuna mimba, kuna maradhi.
Mimi sielewi. Hiyo master nikisoma sielewi, physics sielewi, chemistry sielewi. Kwa hiyo hapa cha kufanya, wewe nisindikize tu baadaye nipeleke, kuna naenda kuchukua. Na simu shoga mpaka watanionea gere.
Hapo magumu. Shoga yangu, elimu bwana, nasimama na msimamo ule ule wa elimu. Nataka nitimize ndoto yangu ile ile ya baadaye. Niliwaahidi wazazi wangu nitawasaidia.
Haya, kwa sasa unanipeleka unipeleke.
Nitakupeleka.
Haya basi tuondoke.
Sasa baby, kwa lini tena tutaonana?
Wiki ijayo.
Aha, mrembo huyo. Mambo?
Poa, shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo.
Jambo.
Mbona umechelewa hivi?
Nilikuwa tuition.
Aha, okay. Ah, oh, mwalimu hajasumbua kuhusiana na hela ya tuition.
Hapana, ila akasema tu kesho nipeleke.
Aha, basi kuna kibarua cha mtu unaenda kumalizia cha kufyeka sehemu. Nalimalima ni kazi ndogo. Ah, nafikiri atanipa pesa. Kesho asubuhi nitakupa uende nayo shule, sawa?
Sawa.
Lakini unasoma?
Nasoma.
Najua ndio unakutegemea. Wewe mwenyewe si unaona hali baba na mama waliotuachia.
Ndio.
Naomba usome mdogo wangu. Chakula nimeandaa kiko ndani pale. Na magimbi kidogo na chai ya asubuhi na ugali kako kwa mchana kapo. Haya, mimi natangulia shambani.